La kupitia shughuli za halmashauri kwenye robo ya kwanza. Nadhani wote tumekuwa mashahidi kwamba tumepongeza serikali, lakini tumepongeza Mheshimiwa Rais. Katika robo ya kwanza tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya miradi mbalimbali, hasa kwa ajili ya madarasa, shule pamoja na sekta ya afya. Kwa hiyo tumempongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea fedha nyingi bilioni 4 na sasa ziko kwenye utekelezaji. Lakini kwenye kikao hiki leo kiliketi vile vile, baraza liketi kama kamati ya nidhamu, limewafukuza kazi watumishi wawili kwa uzembe. Nzunguru, huyu ni msaidizi wa afya mwandamizi. Mtumishi huyu anatuhumiwa kwa vitendo vya ulevi, lakini kwa muda mrefu hayupo kazini. Shauri lake lilipelekwa katika vyombo mbalimbali vya kinidhamu na akathibitika kwamba ni mtumishi ambaye hawezi kurekebishika. Kwa hiyo leo asubuhi hii baraza limefukuza kazi, kwa hiyo sio mtumishi tena, lakini ana nafasi ya kukata rufaa katika vyombo vingine. Lakini wa pili aliyofukuzwa kazi ni Josepha Patrick Mahonge. Huyu ana naye kwa kesi ya kuwa na cheti feki. Cheti chake kimethibitika bila mashaka kwamba alikuwa na cheti. Huyu alikuwa ni mtendaji wetu wa mtaa, lakini ana cheti feki. Kwa hiyo baada ya kuthibitika, baraza nalo limemfukuza kazi. Lakini hii ni signal kwa watumishi wetu wale wazembe. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa watumishi wale ambao wamepewa kutekeleza majukumu yao katika eneo la manispaa, kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba katika eneo lake la kazi anawajibika na asisubiri mtu mwingine amsukume. Na tutachukua hatua kali zaidi kuanzia sasa kwa watumishi wote wazembe. Asanteni sana. Sainiwa pamoja na halmashauri, mkataba ni huu, summary ya halmashauri ambayo imesaini mkataba huko hapo. Sisi ni katika halmashauri 12 za mwanzo kwenye mradi wa TACTIC. Kwa hiyo tayari tulishasaini mkataba tarehe 23 Septemba 2023 pale Dar es Salaam. Na katika zoezi hili tulisimamiwa na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo zoezi tayari, na hawa wakandarasi tayari wameshakuja wameripoti na wanaratibiwa karibu na wenzetu wakala wa barabara TARURA. Kwa hiyo mpaka sasa wakandarasi tayari wameshaanza kuleta vifaa vyao na muda wote sasa hivi wataingia site. Kwa hiyo mradi huu wa kwanza kabisa ambao upo kwenye awamu ya kwanza, utekelezaji wake ni kili umeshaanza. Baada ya kusaini mkataba na wakandarasi tayari sasa na walishakuja kuripoti, maana tayari wako kazini. Lakini hivi sasa tunafanya mchakato kwa ajili ya masoko yale mawili, Manzese A na Manzese B. Mchakato wa manunuzi ndio unaendelea sasa kumpata mkandarasi. Kwa hiyo tuna uhakika mpaka kufika mwezi Machi nao wakandarasi hao wa ujenzi wa masoko nao watakuwa site. Lakini vile vile eneo la viwanda pale Lilambo. Kwa hiyo tunatarajia nalo katika kipindi hiki na wenyewe waingie katika awamu hii ya pili. Hawa ni wale ambao walihusika na nani kipindi kile ambacho wamefukuzwa, lakini walikata rufaa. Kwa hiyo walishafukuzwa, alikata rufaa kwamba ikaonekana kwamba hakusikilizwa. Kwa hiyo amesikilizwa, lakini vile vile tukahakiki tena cheti chake kimeonekana kweli ni cheti feki. Kwa hiyo hili tulikuwa ni kama tunahitimisha safari yake ile ya mwanzo. Lakini huyu mtumishi wa afya alikuwa kwanza alikuwa kwenye kata ya Subira, lakini kutokana na uzembe wakamleta kwenye kituo cha afya Mji Mwema kwa ajili ya uangalizi. Lakini toka kule alikuwa hajihuzulishi kazini, na hapa Mji Mwema vile vile hakuonekana kazini. Lakini anatuhumiwa kwa ulevi ambao umekithiri. Kwa hiyo taratibu zote zimefuatwa za kuwasikiliza, na yeye mwenyewe amekiri kwa barua yake kwamba kweli alikuwa hahudhurii kazini. Na mnakumbuka au mnafahamu sekta ya afya ni sekta muhimu. Kuna wagonjwa wako pale, kuna akina mama wajawazito wako pale. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi ambaye unatakiwa ukawajibike katika lile eneo uonekane, maanake madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa jambo hili tumetoa onyo kali na tumechukua hatua kali na tumefukuza kazi. Kwa hiyo baada ya pale katika serikali ikaitisha uchaguzi mdogo wa kumpata mheshimiwa diwani ili kujaza pengo la mheshimiwa Ajira Kalinga. Tunashukuru kwa utumishi wa Ajira Kalinga, alifanya kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia na mpaka pale alipomuita, na sasa tumempata huyu Christopher Kayombo ambaye ndio diwani sasa rasmi. Kwa kuapishwa, maanake sasa anapewa mandate ya kuanza kufanya kazi rasmi kama mheshimiwa diwani. Kwa hiyo kiutaratibu alipaswa kuapishwa kwenye baraza hili la mwanzo toka kuchaguliwa kwake.